Ujue mwanamuziki kupitia Nairobi, Kenya, Tanasha Donna hapa Bongo Tanzania, yeye mwenyewe aliweka rasmi kabisa kwa ajili ya vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni cha msingi kabisa, ni kuhusiana na kazi zake za kimziki, lakini la pili ni kuhusiana na mtoto wake NJ kukutana na pacha wake ama babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa mimi nikienda na upande wa cha kwanza ambacho Tanasha ameelekeza zaidi kazi zake za kimziki kuja kuzifanya hapa Tanzania. Fahamu tu ya kwamba Tanasha amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana ukaribu mkubwa sana na wanamuziki mbalimbali hapa Tanzania, na moja ya kolabo ya wazi zaidi ambayo inaendelea kuonekana kwamba imemleta Tanasha Bongo Tanzania ni kolabo kati yake pamoja na mwanamuziki Nandy kupitia hapa Tanzania. Nandy akiwa mwanamuziki wa kike ambaye anafanya bora zaidi kupitia Afrika Mashariki, na ni watu ambao wamekuwa mara nyingi sana wakisikika kuwa na ngoma ama wao wakionyesha kabisa kuna ngoma pamoja ambayo wapo kwa ajili ya kuifanya. Lakini vile tetesi nyingine huenda Hamisa Mobetto akaja na ngoma ambayo atashirikiana na mwanamuziki mwenzie huyu Tanasha Donna, kwa sababu hapa tunafahamu ukaribu wao umekuwa ni mkubwa zaidi, sio tu kwenye swala zima la mavazi, lakini hata kwenye kazi pia muonekano watu ambao wanakuwa wakisapotiana. Na Hamisa amekuwa akiposti kazi za Tanasha Donna za kimuziki, na Tanasha amekuwa akisupport kazi ambazo Hamisa amekuwa akizifanya kupitia muziki. Sasa wote hawa ni watu ambao wana good vibe katika muziki, na ni watu ambao tukiangalia zaidi ni soko la wanamuziki wa kike kuendelea kukua zaidi kupitia Afrika Mashariki. Lakini kubwa kuliko ambayo wengi tulikuwa hatujaiona kama inakuja kuja ni kuhusiana na the good vibes ya 2020 ambayo Tanasha Donna kama ameamua kuingia nayo 2021, yani kuja na ile kali zaidi ambayo ilibidi aifanye 2020 kuja kuimalizia 2021. Hapa nazungumzia zile ngoma ambazo ilibidi shoot na ngoma ambazo ilibidi azifanye kwa pamoja 2020, lakini amezileta 2021 kwa sababu tu ya mitikasi mingi ambayo ilitokea 2020 kuto kufanya kufanikisha baadhi ya ngoma zake ambazo ilibidi zitoke ndani ya mwaka jana. Kama unakumbuka, mara nyingi Tanasha alikuwa anatoa alert kwamba 2020 mwaka wake, 2020 kulikuwa na collab nyingi zaidi ambazo ilibidi azidondoshe na vitu kama hivyo. Hadi ile trip yake kwenda Nigeria inafahamika tu ni trip ambayo alienda kiujumla tu kutengeneza mikwaju mingi zaidi kati yake na wanamuziki mbalimbali kupitia huko Nigeria. Sasa kati yake yeye pamoja na Diamond 2020 walifanya vizuri zaidi mwanzoni kwa kupitia ngoma yao ya Gere, ngoma ambayo ilikuwa inahusiana na maudhui ya kimapenzi. Ni ngoma kali zaidi ambayo ilimfanya Tanasha Donna kuingia kwenye trending na kumfanya Tanasha kuheshimika zaidi kupitia muziki. Na tayari Tanasha alisha salute swala kwa bwana Diamond Platnumz kuwa ni mtu ambaye alimsupport zaidi na kuamini na kufanya naye kazi ambayo ilifahamika kama ngoma ya Gere. Sasa ujue Tanasha Donna back to Bongo Tanzania, hii inawasanisha wazi kabisa huenda ikawa ni kazi nyingine nyingi zaidi ambazo zikafanywa kati Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Licha ya kuwa watu wawili hawako tena kwenye mahusiano, lakini ni watu ambao ni wazazi na ni watu ambao wamekuwa wakisapotiana kwa namna moja ama nyingine. Sasa kama unakumbuka, alikuwa meneja wake na Tanasha Donna anayefahamika kama Castro alishakulizungumzia hili swala kusema kwamba Diamond na Tanasha wana mikwaju mingi sana ambayo wameifanya kwa pamoja, na mikwaju yote ambayo Tanasha alifanya na Diamond Platnumz ipo hapa Tanzania, kipindi ambacho Tanasha alikuwa ameshaondoka hapa Tanzania na kurejea nyumbani kwao Nairobi, Kenya. Sasa inaonekana kuja hapa Tanzania, baadhi ya kazi ambazo tayari alishafanya na Diamond, baadhi ya kazi ambazo huenda alishafanya tena na wanamuziki mbalimbali kupitia klabu ya WCB, ikawa ndio muda sahihi sasa wa kusikika ama ndio muda ambao amekuja kuzimalizia zile kazi kutokana na ukaribu wao kuwa safi sasa hivi, lakini vile kuwa ni watu ambao wamekuwa wakionyesha kusapotiana katika kazi zao za kimuziki. Na hii inakuwa ikiaminika zaidi kwa sababu Diamond alionekana vile vile kufurahisha na matokeo mazuri zaidi ya ngoma ya Gere. Hamna mwanamuziki ambaye anatamani kufanya kazi na mtu alafu isifanikiwe. So Diamond baada ya kushirikiana na Tanasha, ikiwa tunafahamu Tanasha alifanya ngoma na Diamond akiwa anachipukia tu, lakini ngoma ikawa ni kali zaidi. Basi huenda ile vibe ambayo tayari ilitokea kwa Tanasha ni Diamond kupitia ngoma yao ya kwanza ikaja kutokea tena next kupitia ngoma yao ya pili ambayo wataweza kaidondosha mwaka huu 2021. So ile ilidondoka mwanzoni 2020 na hii huenda vile ikatoka mwanzoni kabisa wa 2021. Na Tanasha ameahidi kwa 2021 kuja na album ambayo itashibisha ngoma kadha wa kadha. So tunaamini kabisa hata hii ngoma ambayo atafanya na Diamond itaweza kuingia kwenye album yake hiyo. Kwa mwaka jana na mwaka juzi ambako alitoa EP yake Donatella EP na ngoma Gere iliweza kuingia kwenye EP yake Donatella EP. Sasa once again Diamond anakuwa akionekana kwamba huenda Prize ama Bless album ya Tanasha Donna kwa mara nyingine zaidi kupitia ngoma ambayo wataweza kufanya kwa pamoja. Na Tanasha akiwa kama mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia Nairobi Kenya, nafahamu hata kuja tu Bongo Tanzania, basi kama kuna zile shows ambazo zinafanyika, basi Tanasha zima ataweza kuhusika kinoma sana. Sasa kuna hii show ambayo imeendelea kubamba zaidi kwa hivi sasa Tanzania, Wasafi Tumewasha na Tigo, ikiwa sasa hivi iko kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2021 ndiyo kilele cha Wasafi Tumewasha na Tigo, na sasa hivi wamekuwa na shows nyingi sana ama wamekuwa na matukio mengi sana ambayo Wasafi wamekuwa wakiyafanya. Yote ni kulenga kuisupport show yao ama kufanya show yao kuwa ni kubwa zaidi ambayo wanaweza kuifungulia burudani ndani ya mwaka 2021. Diamond kupitia ukurasa wake Instagram kapost kuhusiana na pre-party ambayo inafanyika Jumamosi ya tarehe 23 ya mwaka 2021. Hii ikiwa ni pre-party ambayo maalum zaidi kwa ajili ya kuandaa mashabiki ambao wana hamu zaidi ya kuona tukio ambalo litatendeka siku ya tarehe 30, siku ambayo tukio lenyewe maalum kabisa Wasafi Tumewasha na Tigo ndiko ambako litaweza kufanyika. Sasa hii ni show ambayo Tanasha Donna vile vile yupo hapa Tanzania na yeye ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana. Again, Tanasha Donna ana collab na Diamond Platnumz. Basi mengi zaidi imekuwa kisio kwamba huenda usiku wa Jumamosi basi Tanasha anaweza akaonekana kwenye tukio zima la pre-party ambayo Wasafi wameiandaa kwa ajili ya mashabiki zao mbalimbali. Bado Diamond hajaliweka wazi kama Tanasha ataweza kutokea, lakini hii inaaminika zaidi kwa sababu amekuja kikazi zaidi, basi huenda hii pia inaweza ikawa ni kazi na ni sehemu nyingine ya kuweza kupata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya poa. Tofauti sana Nairobi Kenya na Tanzania ni kwamba Tanasha amekuwa akipata full support kupitia ugenini, yani kupitia Tanzania amekuwa akipata full support zaidi kuliko vile ambavyo amekuwa akipata support kupitia huko anapoishi Nairobi Kenya. Ukiangalia mfano mzuri zaidi kama alivyofanyaga ile kuita watangazaji mbalimbali kwa ajili ya interview yake ambayo alitaka kuifanya, lakini kama watangazaji walimgomea hivi. Lakini kwa hapa Bongo Tanzania Tanasha amekuja bado ametua kimya kimya, lakini still bado watangazaji wengi tu wameonekana kwenda kumpokea Tanasha Donna. Sasa ni kitendo tu ambacho wanamuziki wa hapa Tanzania, lakini vile mashabiki wa Tanzania, watangazaji wa Tanzania wamekuwa wakiendelea kubrand zaidi ama kukikubali zaidi kile kitu ambacho Tanasha amekuwa akikifanya, na huenda yeye kurudisha basi heshima ambayo Bongo amempatia basi ni kushirikiana na Bongo kwenye vitu mbalimbali ikiwemo kufanya nao collab, lakini vile kumtegemea Tanasha Donna kuonekana kwenye hii show ambayo inafanywa na Wasafi pre-party ya mwaka huu 2021. On the other side inaonekana kama Tanasha anakuwa ni mwanamke mwenye akili sana, mwanamke ambaye anapangilia zaidi maisha yake kimikakati kama vile ambavyo ameengo kufanya vizuri zaidi kupitia mziki wake. Hii ni kwa sababu Tanasha tofauti na wanawake wengine ambao Diamond amesha kuwa nayo, yeye ndo mwanamke ambaye aliweza kuitumia fursa kubwa zaidi kuinua mziki wake kwa kutumia mgongo wa Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi tena amerudi kumrudisha mtoto wake ili akutane na mzazi wake ambaye ni Diamond. Lakini vile tunafahamu hii itakuwa ni nafasi nyingine nyeti tu ambayo Tanasha ataipata kuweza kutrend kimziki, aidha kwa kutoa ngoma pamoja na Diamond sahihi, ama vile kufanya kitu chochote pamoja na Diamond ambacho kitamuinua zaidi kimziki. Tunaamini sasa hivi Tanasha akitoa ngoma basi lazima Diamond aweze kusupport kama vile tu ambavyo ilivyokuwa hapo awali, ambako watu wawili walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ambako Tanasha alikuwa akifanya ngoma kadha wa kadha na Diamond alikuwa akionyesha ile full support ambayo alikuwa akimpatia mrembo huyu Tanasha Donna. Lakini ukiachilia mbali hivyo, hata kama Tanasha ataperform kwenye swala zima la show ya pre-party ya Wasafi Tumewasha na Tigo, inaonekana basi huenda Tanasha akawa analipwa na sio kufanya show bure, kwa sababu tayari tunaona watu wawili wamekuwa sio tu familia, lakini wamekuwa ni watu ambao ikija kwenye swala zima la biashara kimziki wanahusisha zaidi swala zima la pesa. Sasa hapa ni swala ambalo huenda Diamond akatumia hii kama fursa kuendelea kumuinua baby mama yake Tanasha Donna, lakini vile hii ni kama kuonesha love ya kutosha zaidi kwa mtoto wake Naseeb Junior, kwa sababu huyu ni mama yake. Chochote ambacho anachokipata Tanasha, lengo zaidi tu ni kumuinua mtoto wake huyu ambaye ni Naseeb Junior. Sasa hii tunategemea zaidi kwenye show kubwa zaidi Tanzania ambayo imekuwa ikisubiriwa kwenye hii pre-party, huenda Tanasha Donna anaweza kaonekana na kubwa kuliko labda huenda Tanasha akaendelea kubaki mpaka siku ya tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021.
Ambako sasa Wasafi Tumewasha na Tigo ndiko ambako itafika kikomo chake, na hapa ndiko ambako wasanii wengi wakali zaidi watapata nafasi, ikiwemo labda Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha hata alivyokuwa ni Diamond hakuwahi kupata nafasi ya kusimama kwenye jukwaa kubwa zaidi, kwa sababu kwa kipindi kile Tanasha ilikuwa bado hajaa vizuri zaidi kimziki, lakini vile ukikumbuka Tanasha alikuwa kwenye ile hali yake ya ujauzito, so hakuweza kuwa ni mtu ambaye angepanda kwenye majukwaa mengi zaidi. Sasa 2021 tunaamini kwenye kulea kidogo kama Tanasha ameshapumzika na sasa hivi amekuwa fit zaidi kwenye swala zima la kimziki. Je, Tanasha atapanda kwa stage ya Wasafi Tumewasha na Tigo pre-party ama hatapanda? Na kuhusiana na kolabo na mikwaju mingi ambayo alifanya na Diamond Platnumz kabla hajaondoka hapa Tanzania, this time amerudi. Je, mikwaju hiyo anaweza kaimalizia na kila kitu kikawa safi zaidi na kuendelea kusikiliza kolabo nyingi ambazo Tanasha alizifanya na Diamond kuweza kusikika tena kwa mara nyingine zaidi na kufanya vizuri kuliko vile ambavyo Gere iliweza kufanya vizuri mwanzoni kabisa mwaka huu 2020. Comment yako na msingi zaidi, dondosha comment bila kusahau kusubscribe na gonga kengele kupitia YouTube channel yako.